Majina yangu naitwa Daudi Mnubi, ni mratibu wa mradi wa Kilimo Hai KDCU Limited. Kilimo hai ni neno ambalo ni geni kidogo, lakini pia ni limezoeleka kwa wakulima wengi. Lakini kwa maana ya kulijua kwa undani zaidi, ni kilimo ambacho hakitumii madawa yoyote ya viwandani wala mbolea za viwandani. Hicho ndio kilimo hai. Kwa hiyo ukishafanya kilimo cha namna hiyo, maana yake wewe utekeleza majukumu yote, ni kufundisha tu vitu vidogo vidogo, vitu vingine vinakuwa vimeingia automatically kwenye kilimo hai. Kilimo hai kimsingi sio cha mkulima mmoja wala mkulima ambaye amelengwa, ni cha wakulima wote. Lakini tunachokifanya, tunaenda tunafundisha watu wachache wachache ili tufikie malengo ya watu wote, kwa sababu KDCU kama KDCU ina watu milioni, ina watu 64,000 64,000 ambacho kimsingi hauwezi ukawaingiza wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu, mwisho wa siku tutawafikia wote, lakini tunatamani kama KDCU watu wote wafikie hiyo miradi ambayo ni ya kilimo hai na fair trade na organic. Vitu ambavyo wanabidi azingatie ni pamoja na mafunzo ya wataalamu, kwa sababu sisi kama KDCU tuna wataalamu ambao wako vijijini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunawafundisha wao na wao wanaenda kufundisha. Kwa mfano, kwa mmoja hapo ambao tunaweza tukasema azingatie ni kutumia mbinu bora za kilimo ambazo zipo nyingi kama 8 hivi, lakini pia ni kuwafundisha wakulima kutotumia madawa mashambani yale ya kupulizia kuua magugu. Lakini pia lazima uzingatie ubora wa kahawa, kwamba wavune kahawa zilizoiva, waziweke kwenye mashiti, watunze maeneo mazuri, wapepete kahawa zao, kwa sababu kuna wakulima ambao wanachukua kahawa wanazianika chini, mwisho wa siku wanazoa zile kahawa pamoja na mawe na mchanga, wanapeleka vyamani. Sasa sisi tunatamani kwamba pengine hivyo vitu maafisa ugani wavifundisha, na kweli wanavifundisha vyamani, lakini pia wakulima wachache unajikuta wanapoteza zile dhana yetu ambayo tunakuwa nayo kama chama kikuu cha ushirika, kwamba unakuta watu wamefundisha ni maafisa ugani, lakini wakulima wameenda isivyo katika mashamba yao, wamevuna kahawa ambazo ni mbichi, wamezipiga dawa, wamefanya, lakini tunakuwa tumefundisha maeneo yote ili waweze kumiti au kuendana na mradi unavyohitaji. Kwa maana kwamba vitu vya kuzingatia, kwanza lazima mkulima achague eneo zuri la kwenda kulima, kama ni kahawa au maharage au vitu vyovyote vile, lazima uchague eneo hilo, ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima uandae shamba, kwa sababu wakati mwingine wakulima anaweza akawa anaenda kulima tuseme ni mwezi wa 4 au mwezi wa 9. Leo hii mwezi wa 4 watu wameshaanza kupanda, yeye ndo anaibuka anaanza kulima, muda huo anataka kupanda. Kwa hiyo unajikuta muda wote anataka kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, anataka kulima, anataka kupanda. Kwa hiyo hajalima, kwa sababu tunahitaji ulime shamba na lipoe, uliandae mapema, lipoe, litulie, baadaye uende kufanya vitu vingi. Sasa mtu anataka alime leo na apande leo, vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo tunahitaji aandae shamba mapema. Kama ni upandaji wa kahawa, unaandaa shamba, unachimba mashimo, unaweka mbolea, unaiacha inatulia ndani ya mwezi mmoja. Lakini hiyo mbolea lazima ujitahidi kwamba anapoitoa eneo lolote lile ambalo linahusiana na kulileta, kabla ya kulileta shambani, lazima iwe na miezi mitatu kabla haijaepuliwa kwenda kupeleka kwenye shimo au kwenye shamba. Kwa hiyo inabidi iwe na miezi mitatu ambazo ni siku 90. Kwa hiyo inabidi shamba lile, mbolea zile anazitoa kule, anazileta shambani, anaziweka mle, labda pengine amechanganya na udongo, amechimba mashimo, shamaliza kuchimba mashimo, anaweka mbolea yake, anatulia mwezi mmoja kabla hajapanda, anasubiri, tunamgawia labda ni miche, anapanda mle kwenye miche. Lakini pia lazima aendelee na kufanya palizi la shamba, kwa sababu mwisho wa siku kuna watu wengine ambao wanapanda shambani, anapanda kitu, hebu tuseme ni kahawa, anaitelekeza kule, anasubiri kuvuna. Sio sawa, ambacho sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji ubora wa kahawa. Ubora wa kahawa ni pamoja na kuipalia, kwa sababu unapoviacha hivyo, mwisho wa siku utajikuta kahawa bora ambayo ni nzuri yote imechukua, yani ule ubora umepotea. Uegeshe kwa nje tu basi. Ukishamaliza kupanda shamba, umepalilia, Mwisho wa siku tunafikia eneo labda tuseme la kuvuna. Mtu tunamruhusu kwamba avune kahawa kwa kufuata utaratibu. Kahawa zina hatua tatu za uvunaji. Hatua ya kwanza, lazima kahawa zipambe. Zikishapamba zinakuwa na maua meupe. Ikisha hatua ya pili, lazima ziwe na kijani, rangi ya kijani. Kijani inaenda inakuja rangi ya njano. Ikitoka rangi ya njano inakuja rangi nyekundu. Sasa kuna wakati mwingine unakuta mkulima wakati imekuwa kijani, ikitoka kijani kwenda njano, yeye anavuna. Na anavuna hapo kunakuwa na hatua mbili. Kuna kijana ambazo hazijawa njano na zenyewe zipo pale. Umenielewa vizuri? Sasa hizo ambazo hazijawa njano na zenyewe anazivuna. Hazijawa njano, anazivuna pamoja na hizi za njano, ambacho sio sawa. Sisi tunatamani kahawa zitoke kwenye rangi ya kijani ziingie njano, uziache zitoke ziende nyekundu ndio uje kuzivuna. Lakini unakuta mtu anavuna zikiwa bado ni njano. Hiyo ni hatua nyingine. Lakini pia akishavuna anapeleka nyumbani, labda kuna usafiri, kuna vyombo anavitumia, kuna vyombo au vifaa anavyovitumia kwa ajili ya kuvunia. Sasa unajikuta mtu amechukua gunia, ni tuseme la dagaa alikuwa amelipeleka jana sokoni. Amechukua hilo gunia, ametoa dagaa, akishatoa anachukua zile kahawa anaweka zile dagaa. Kitu ambacho anaweka zile kahawa, kitu ambacho sio sawa, kwa sababu kahawa zina tendency, zina tabia ya kufyonza harufu ya kitu chochote kile. Kwa hiyo zinaweza zikafyonza harufu ya dagaa, harufu ya vitunguu, harufu ya vitunguu maji, harufu, yani inafyonza dagaa, kitu chochote kile. Unaweza ukakuta kuna simenti, mtu amechukua simenti ameitoa kidogo, ameweka mfu, ameenda kuweka kahawa. Mwisho wa siku unajikuta watu wakienda kufanya analysis au kufanya test, tuseme wanaenda kuchunguza ile kahawa kama ilikuwa na unajikuta haina ubora. Lakini wewe mwenyewe mkulima ndo una, kwa sababu tunasema kahawa ubora wake unaanzia shambani, sio huku. Sisi huku hatutengenezi ubora kama KDCU au chama chochote kile ambacho kinakoboa kahawa hakitengenezi ubora wa kahawa. Ubora wa kahawa unaanzia shambani. Baada ya hapo sasa unajikuta mtu anasomba kahawa anaipeleka labda pengine eneo lake. Eneo lake analolitaka kupeleka zile kahawa amepeleka anamwaga chini, kitu ambacho sio sawa. Sisi tunatamani uwe na sheeting au tubari umwage pale kahawa zikauke. Zikishakauka sasa unakuwa tayari kuweka kwenye mfuko. Kama una uwezekano wa kupeleka shambani peleka. Kama hauna uwezekano unachukua ndani kwenye chumba chako ambacho umekiandaa, unaweka magunia chini afu unaweka pallets. Pallets ni mbao, unaweza ukaweka mbao, ukaweka mawe. Na hiyo tunasema hivyo kwamba kahawa usiiweke chini. Ukiiweka chini ina tendency ya kuvuta harufu ya udongo. Kwa hiyo tunasema uweke juu ambacho hawezi ikavuna ikachukua hiyo harufu ya udongo. Lakini pia tunashauri usiweke karibu na ukuta, sentimita 30. 30 tunasema hivi kwa sababu hapa kwenye ukuta kuna vitu unakuta simenti imepigwa pale, kuna hizi rangi za nyumba unakuta zinachanganywa na mafuta, kwa hiyo inaweza ikavuta harufu ya mafuta au harufu ya rangi, lakini pia ikavuta simenti. Kwa hiyo tunasema usiegemishe kwenye ukuta, uwe na sentimita 90 kutoka sentimita 30 kutoka kwenye ukuta ili usiegamishe kwenye ukuta. Kwa hiyo na hiyo mkulima, maafisa ugani hivi vitu wote wanawafundisha. Kwa hiyo ukishamaliza sasa hapo, kama mtakuwa umeitunza ndani ya shamba ya nyumba yako, ni tayari kwa kupeleka chamani kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine za malipo na vitu vyote vinavyofuatana kama hivyo. Wito wangu kwa wakulima, tunasema hivi, ubora wa kahawa huanzia shambani. Ubora wa kahawa hauwezi ukaja ukasema KDCU ndio itauza kahawa yangu kwa bei nzuri. Ubora wa kahawa ndio una determine au unatathmini bei ya kahawa. Lakini pia tunawashauri wakulima kwamba kahawa yao itakuwa nzuri, itakuuzwa kwa bei nzuri kama watafuata taratibu zote za kilimo ili waweze kunufaika na kilimo hicho chenye tija. Pamoja na mambo mengine, lakini kilimo chenye tija kinaanza na mkulima mwenyewe, sio afisa yoyote ambayo ni wa serikali au wa private, tuseme sekta binafsi. Kilimo chochote kizuri chenye tija kinaanza na mkulima mwenyewe. Kwa hiyo wakulima wafuate taratibu, mwisho wa siku watapata faida kulingana na kilimo chao cha biashara au cha kahawa au cha migomba au cha.